Mimi nayezungumza nanyi naitwa Alphonse Chilato. Niko live Dar es Salaam, Tanzania. Na imani wote mko salama na siku yenu imeisha salama, japo hatujaimaliza bado, lakini at least robo tatu ya siku ni karibu imekwisha sasa. Lengo la kukutana kwenye session hii ni kukusaidia wewe ili uweze kutambua kwamba uko duniani hapa kwa sababu maalumu na ndio maana bado uko hai. Pamoja nami katika session hii nitakuwa na mwenzangu guest speaker, yeye yuko Arusha. Nitatoa utambulisho wakati nitakapokuwa namkaribisha. Kwa tutakuwa na mtu ambaye atazungumza baadaye, jaribu kushare story yake, kuona ambavyo inaweza ikakusaidia na wewe maisha yako yakabadilika. Kwa hiyo na imani mna kalamu na sehemu za kuandika na mko kwenye utulivu kabisa. Kwa mara nyingine naomba nikukaribishe rasmi. Kipindi kinawahusu wageni, kinahusu wageni in the sense kwamba tunajaribu kuwasaidia na kuwa challenge kwa sababu dunia imebadilika sana sana sana, na bahati mbaya watu wetu wengi wako nyuma kabisa. Hebu fikiria sasa, Afrika sasa hivi tunakwenda takriban bilioni 2 hivi. Tuko wengi sasa, tuko wengi sana tu, na inakadiriwa ikifika 2020 ambayo ndio tuko nayo sasa 2022, Afrika itakuwa na watu wengi kuliko hata China, kuliko si wapi. So we'll be the largest population continent in the world. Hivi tunavyozungumza sasa hivi Afrika ndio inaongoza kwa kuwa na vijana wengi ambao wako chini ya miaka 30, wengi kabisa. Na mnavyofahamu challenge ziko nyingi, watu wetu wengi hawana kazi, maisha magumu as usual, mara mnasema Magufuli na vitu chungu nzima, kila mtu ana sababu yake. Kwa hiyo ambacho nataka tu ni kuchallenge wewe ambao uko kwenye session hii. Hamna kinachotokea kwa sababu tu kinatokea. Chochote kinachokutokea there is a reason for that. Swala tu unajifunza nini katika hiyo. Na nikwambie chochote utakachofanya, whether uko Tanzania, uko Marekani, huko kokote, kuna vitu vitakutokea nje ya mategemeo yako always. Hivi ninavyozungumza kuna baadhi ya watu wamewapoteza wazazi, kama sio leo ni hiyo miaka mingine huko, either wote wawili au mmoja. Wengine wamepoteza waume, wengine wamepoteza wake, watoto. Ni challenge juu ya challenge. Una solve hiki kinakuja kingine, una solve hiki kinakuja kingine. The issue ni kwamba kitu gani kina dominate kichwa chako sasa? Kinakuwa dominated na shida zinazokuzunguka au kinakuwa dominated na vitu unavyovitaka wewe? Naomba nikuulize tu, kuna baadhi yetu nyinyi mnaonisikiliza hapa mnatumia usafiri wa madaladala. Kuna mtu ukimuuliza, let's say anakaa Mbagala, ukimuuliza kutoka Mbagala mpaka Posta ni vituo vingapi, atakutajia vituo vyote, si Rangi Tatu, si Temeke, si Mtoni, si Mtongani, anajua vituo vyote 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 vyote. Lakini muulize maisha yake in the next 5 years, in the next 10 years, haelewi chochote. Hivi huo muda wa kujua vituo hapa na hapa nasimama, hapa na hapa nasimama, can't you know maisha yako yanaenda wapi? Kwa hiyo nataka nikuchallenge tu, jaribu kuangalia wewe uko katika level hii. Na na uhakika wengi mnaonisikiliza hapa, kama mnatumia public transport, hivyo vituo vyenu vyote mnavyosimama na mnajua. Think about that. Sasa nikikuuliza what's going to happen in the next 5 years, in the next 10 years. Nataka tu nikukumbushe, leo uko hai kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa. Kesho asubuhi unaweza usiwe hai kabisa. Wako wenzetu Mwenyezi Mungu amewachukua muda kabisa. Wewe pia kwa nini hajakuchukua? God has a purpose with you. Sasa kama Mungu ana purpose na wewe, can't you find a way? Can't you find a way ya kuifulfill your purpose? Unayo sababu, alikuchagua katika grupu ya watu chungu nzima, lakini ukatoka wewe. Hivi unataka kwenda makaburini ukaongeze idadi ya watu ambao wameacha vitu chungu nzima duniani hapa bila kufulfill? Ukienda makaburini, kokote utakapokwenda, utakuta kuna watu wamezikwa na invention na ugunduzi ambao haujawahi kutoka. Labda ungetoka uvumbuzi leo, nusu ya Waafrika ambao tunawasikia hawana kazi wangekuwa na kazi. Dunia ingekuwa sehemu salama kwa sababu ya hizo vumbuzi zao, wamerudi nazo makaburini. Nikuulize wewe, what do you have? Unataka kurudi na nini wewe? Wako baadhi ya watu ambao marehemu sasa wamezikwa makaburini kule, wameondoka na ideas zao, wameondoka na mawazo yao ambayo ilikuwa wayatoe, wangeweza katusaidia. Wameondoka na ndoto zao ambazo leo ingekuwa ni labda ungesema ndo akina Bakhresa. Think about that. Sasa wewe unafanyaje sasa? Unataka kuadd nini? Inaweza kuwa una vitabu utakuwa vitunge na hujatunga. Inaweza kuwa kuna nyimbo itakuwa uziimbe na hujaimba. Think about that. If unafanya nini mpaka sasa hivi? Have you find your purpose? Kwa hiyo lengo la kipindi hiki ni kukuchallenge wewe kuweza kujitafuta na kuona ni jinsi gani unaweza kufanya. Kwa sababu wenzetu wameondoka, wameacha hope kabisa. Unajua hope kwa Kiswahili ni tumaini. Watu walikuwa na matumaini yao, aspiration, matamanio. Wanataka kufanya kile, wanataka kufanya kile, but muda haukutosha. Lakini wanasahau, tukisoma vitabu wanasema Jesus Christ aliishi miaka 33 na alimaliza kilichomleta duniani katika miaka hiyo. Wako wengi mnawafahamu Tanzania hii wameondoka na wengine wamefulfill dreams zao. What are you sitting on? Kitu gani kinakufanya wewe usitafute nafasi jinsi ya kufulfill dream yako? Mimi nataka kufikiria mara mbili mara tatu. Kwa wakati unayatafakari hayo, you have only two choices. Ya kwanza, to control your mind. Hamna mtu anaweza kucontrol, ni wewe tu. You can decide to control your mind. Au uache mind yako iwe controlled na matukio na watu. Think about that. The choice is yours. Una control maisha yako uliyoko nayo sasa. Unamlaumu nani? Life is tough, yes. Kwani wewe ni mtu you are not a sponge. Wewe sio papai, wewe sio ice cream kwamba utayeyuka. Wewe sio barafu. You are super empowered. You have all the powers. So it is your choice. Either u control akili yako au uache watu wengine wakucontrol. Na mwisho wa siku hutabaki na chochote. Sasa let me ask you, kwa miaka ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, what are you proud of? Una kanisa umeanzisha angalau waumini wanasali hapo? Una msikiti labda umejenga waumini wanasali hapo? Kuna shule umeianzisha? Kuna hospitali umejenga? What have you done? Na unataka nini sasa? What do you want? Tuache the past. You can't live in the past. Sawa, what is inside of you? Kama nilivyokuambia, watu wanajua from Mbagala mpaka town vituo vyote. What do you want yourself? Unataka nini? Na kama hicho unachokitaka unakijua, ni kitu gani kinakuzuia kukiachieve? Na ni wangapi umewasaidia wakaachieve huo vitu? So I want you to think about it. Hatujaumbwa tuje duniani hapa tuje tunusenuse tu hapo upumue uondoke. Na ndio maana siku ya kufa utapata taabu sana. Either utatoa kinyesi, utatoa mkojo, utatoa anything, utakoroma whatever. Kwa sababu unaondoka na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alikupa vije vitumike. Na unavirudisha huko. Atakusurubu. It doesn't matter unasali saa ngapi. It doesn't matter. We are here for a purpose. Na ndio maana umekuja kwenye hichi kipindi. Kama kweli unazo dreams ambazo unataka kuziachieve na una njia ya kupita, there is a way out. Sasa kama ndo wewe, stay tuned. Kama sio wewe, basi unatafuta vitu vingine. Sasa sio nikwambie nini? Kwenye kipindi hiki nitafocus ni jinsi gani ya kujaribu kukusaidia wewe kwanza uweze kujitambua na kuona ni kitu gani unaweza kufanya. Njia ziko nyingi. Njia ziko nyingi. Sasa kama una struggle, umeshindwa kujua njia ya kupita, there is a better way. Ziko njia unaweza ukapita. Kwa naomba dream zako zirudi. Asikudanganye mtu, hata kama una sura mbaya kama kiboko, kama it doesn't matter. There is a reason for that. Kwani Mwenyezi Mungu alikupa hiyo sura. There is a reason for that. Kwa hiyo be proud of yourself, na ndio maana tuko pamoja hapa. Wanasema muda wako ukifika, Mungu atakuletea watu, atakufungulia matukio, ataandaa mazingira ya kufanya wewe uone ambacho Mwenyezi Mungu anataka ufanye. Na ndo lengo la hii presentation, kujaribu kukusaidia wewe kutoka hapo ulipo, na mostly ni kuweza kupata financial freedom. Financial freedom in the sense kwamba unafanya kazi leo, tuko sawa, unaweka effort kadri unavyoweza, lakini kadri muda unavyokuwa unakwenda unavuna, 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 unavuna. That's what we are talking about.
kwamba ni jinsi gani unaweza ukatengeneza kipato endelevu ambacho kinaendelea kuja whether uko hai hauko hai. Wakumbuka akina Bob Marley, wakumbuka akina Lucky Dube, akina Michael Jackson, hawako duniani muda mrefu, akina Steve Jobs, lakini vitu walivyovianzisha bado vinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo unahitaji msaada, ndio maana nazungumza na wewe hapa. Naomba nitoe angalizo tu. Kama hauko tayari kutoa vichwani vitu uko navyo na kuingiza vitu vipya, I can assure you utabakia vile vile. Hiyo ndo wanaita insanity. Insanity maana yake you are doing something over and over again expecting a different result. Kwa hiyo dunia tuko nayo sasa ni muda wewe kujifunza, uvitoe kichwani uingize vitu vipya. You have to unlearn and learn. Sasa sio kitu rahisi. Naomba ujione kama wewe ni mtoto mdogo asiyejua chochote. Sasa natoa tena angalizo kwa mara ya pili. Kama wewe sio huyo ambaye namzungumza hapa, upo upo tu, naomba ni muda wako sasa wa kuweza kuondoka kwenye kipindi. Kama huna malengo ya aina yoyote, kama lengo lako sio financial freedom, hiki kipindi sio cha kwako. Naomba tu ulog off, ukalale, ukaangalie movies za Nigeria, vyovyote unaweza kufanya, ukachati, ukaenda kwenye social media, no matter what you can do, go. Lakini wale ambao wanajitambua, ndio maana Mwenyezi Mungu ameniongoza nikaandaa hii session ili iweze kukusaidia wewe kuweza kutoka na kuweza kuona ni jinsi gani pia unaweza kuwasaidia wengine. Sasa the issue now ni jinsi gani naweza kutengeneza kipato endelevu. That's the msingi, kwamba nifanyeje sasa. Sasa hapa ninapozungumza kipato endelevu, nataka tusaidiane hapa. Tunapozungumza kuhusu muda na pesa, dunia hii ina watu wa aina nne. Tunapozungumza habari ya muda na pesa, dunia ya kwetu hii ina watu wa aina nne. Naomba tuelewane hapa. Sasa when it comes to time and money, dunia imegawanyika katika makundi ya watu wanne. Grupu ya kwanza ya watu, wao hawana muda na pia hawana kipato, ila wako bize, wako bize. Nasema bongo hapa, bongo, bongo letu, kutwa kuhangaika, lakini hana muda, hana pesa. Baadhi wameajiriwa, fanya kazi miaka 40 anastaafu. Hey, babu kastaafu, baba kastaafu, kapata pension yake, hebu aumwe basi. Usikie anapelekwa India, anapelekwa wapi? Mchango, mchango. Anataka kuoa, mchango. Anataka kuoza nini? Mchango. Anataka kubarikiwa, mchango, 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 mchango. So tunao watu wa aina hiyo, sijui ndo wewe, wana muda na hawana, they don't have time, they don't have money. Ila wapo tu, sijui wanafanya nini, ila wapo. Na baadhi nadhani mko kwenye kipindi hapa. Aina ya pili ya watu when it comes to time and money, wao muda wanao wa kutosha sana. Hela sasa, hela, mpigie simu saa 8 ya usiku atapokea. Ukimuuliza nilikuwa naenda kujisaidia, nini, kila wakati yuko available. Mpigie simu alfajiri, si unaenda wapi? Nitakusindikiza. Yuko tu available. Mungu wako wako, na wengine mnanisikia hapa, Mungu akusaidie. Grupu ya tatu ya watu, wao muda hawana kabisa kabisa, hawana muda. Busy busy. Unamwita kanisani haendi, msikitini haendi, si kikao cha harusi haendi, ila pesa wanazo, wako wanatengeneza pesa, wako watu. Si ni yupi kati ya hao wewe? Na grupu ya nne ya watu, wao wana muda, wana pesa, wana vyote, they have the money, they have the time. Sasa nikuulize mwenzangu, mimi unayenisikiliza, ungependa uwe katika grupu ipi hapa? Definitely ungependa uwe na muda na ungependa uwe na kipato. Sasa wanasema pesa sabuni ya roho. Sasa kwa kazi ipi unayofanya sasa itakupeleka uwe na muda wa kutosha na uwe na pesa za kutosha? Sasa ndo lengo la kipindi hiki liweze kukusaidia. Sasa naomba nikusaidie kwamba the issue ambayo inaweza kukufanya wewe utengeneze kipato endelevu ni kutafuta njia ya kuweza ku add value kwa watu. Kwa hiyo unaweza ukaamua, nakupa option tofauti tofauti hapa, wewe utadecide ni maisha gani unayataka. Unaweza ukasema unataka kuanzisha biashara yako. Ziko biashara kabisa zinakuletea residual income.
Angalia kina Bakhresa, mengi kaondoka hapo, biashara zake zinaleta. Lakini nataka nikwambie biashara hizi ukianzisha biashara kubwa, sizungumzi biashara ndogo ndogo hizi, nazungumza biashara kubwa ina wafanyakazi 500 plus. So unanisikia hapa? Naposema biashara kubwa ina wafanyakazi 500 plus. Sasa kwa uzoefu duniani, hizi kampuni zinapoanzishwa mwaka wa 5 tu, nusu ya hizo kampuni zinakuwa zimeondoka kabisa kabisa. Tafuta watu kwenye mtaa wako walioanzisha biashara miaka 5 iliyopita, nusu nzima wanakuwa wameondoka after 5 years. Na ukiwafuatilia mwaka wao wa 10, 96% hizo kampuni zinakuwa haziko. Kwa hiyo kampuni zikianza 10 years later, 4 tu ndo zinabakia. Kama ni watumia wameanza kufanya biashara, watu wa kampuni 4 tu ndo zinabakia, nyingine 96. Kwa heli, do you have the muscle ya kuanzisha kampuni ambayo itafika huko? Kwa nataka tu nikupe angalizo, sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Wanasema safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja. Tuko sawa hapa? So inabidi you have to go to think about the big things. Unajua dunia tuko nayo sasa hivi, naomba you need to think globally. You work locally, lakini una think globally. Kwamba niko Tanzania hapa, lakini shughuli ninazozifanya ziko global. Kwa hiyo ndo maana baadhi ya watu they make it. Wanaanza kidogo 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 kidogo, lakini wanajua wanakokwenda. Sasa nisizungumze maneno tu, nataka nikupe uhalisia. Huyu bwana mnayemuona kwenye screen hapa ni Mtanzania mwenzetu. Watu wengi walimdharau wala hakujua kama yupo na nini. Lakini baada ya muda tu, wiki tu hizi mbili zilizopita, amekuwa the top of the town. Ameongezwa kwenye mabilionea wa Tanzania. Huyu bwana ndio mnayemuona kwenye screen hapo kushoto hapo. Mtanzania huyo ana umri wa miaka 35. Kamzidi Yesu kwa miaka miwili tu hapo. Anaitwa Andrion Mendes. Yeye ndo mkurugenzi wa kampuni inaitwa Coppergas. Sasa hivi tunavyozungumza ameuza kampuni yake hiyo. Kawauzia Waingereza. Na yeye alivumbua njia jinsi ya anauza gesi. Sasa gesi unaiuzaje? TANESCO wana mita wanatupa za luku. Sasa na yeye aligundua kifaa cha kumwezesha watu kutumia gesi jinsi wanavyotaka. Tuko pamoja hapo? Sasa nataka nikupe safari yake. Alianza imemchukua miaka 7. Wazo alipata mwaka 2012 ndo alipata wazo. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo amehangaika nalo we mpaka mwaka 2016 ndo akaanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo miaka 7 imemchukua miaka 7. Tunaelewana hapa? Sio miaka 7 anashinda anaomba, anafanya hiki, anafanya hiki, kinakataa, anafanya kinakataa. Ameuza wiki moja na nusu iliyopita, ameuza kampuni yake, ameingiza dola milioni 25. Ni sawa na bilioni 57.5 za Tanzania. Ana miaka 35. Tunaelewana hapa? Sasa ni watu wangapi wana invention zao? Huyu bwana angekufa kabla ya hapo, si angerudisha kaburini huko? Think about that. Sasa hivi is a talk of the town. Kwa nataka uone imemchukua miaka 7. Kapata wazo, imemchukua miaka 7. Ameanza kulifanyia kazi mwaka 2016. Leo ni mwaka 2020. Miaka mingapi imepita hapo? Akauza. Maana alijikuta akiendelea tu kuing'ang'ania ilikuwa ni fupa. Kauza, wazungu wamependa, is a billionaire from nowhere. Kwa hiyo naomba usimdharau mtu yoyote, usimdharau mtu yoyote wala usijidharau mwenyewe. Wadada wakati mwingine mnaangalia watu sura, mkiona wana vitambi, wembamba na nini, mnasema mtu mwenyewe ana afya huyo, mtu mwenyewe hana nywele. You never know what is inside of the person. Huwezi kujua hii mbegu ina kitu gani mpaka uipande na uipe mbolea na maji, ndio unaweza kuona kitatokea nini. Huyu Mama Teresa aliwahi kusema it's not how much you do. Cha msingi tu anasema unapenda hicho unachokifanya ndio cha thamani. Wewe unayenisikiliza hapa, hata kama umeajiriwa, unapenda hiyo kazi unayofanya. Haya, grupu ya pili, njia ya pili unaweza kufanya, aidha ufungue kampuni kubwa, na nimekupa challenge hapo, nyingi zinaondoka. Njia ya pili unaweza ukasema una venture kwenye biashara ya majumba. Unaweza ukawa unajenga, unauza, ukajenga, una develop, unawapa watu wanapanga na vyovyote unavyotaka. Lakini ili uweze kupata hicho kipato unachokizungumza hapa inakuchukua takriban miaka 30. Mara nyingi ukijenga nyumba hizi unatumia hela za benki, unatumia hela za watu. Sasa mpaka hela zirudi uanze kula faida inachukua takriban miaka 30. Wewe unanisikiliza, chukua umri wako plus 30. Kwa ina maana utaanza kuenjoy baada ya miaka 30 ijayo. Utakuwa na miaka mingapi? Wengi wenu mna miaka almost 20 na kitu hapo. 20 plus 30, you will be 50. Think about that. Aina ya tatu ya biashara ambayo unaweza ukafanya ikakupa kipato kisicho na ukomo ni kuinvest kwenye stock market. Sasa unao msuli wa kununua hizo share. Eh? NMB wana share zao hapa, kanunue. CRDB wana share zao, kanunue. Inakuchukua takriban miaka 20. Sasa ni wangapi tuna hela za kumwaga kwenye stock market afu ukae tusubiri after 20 years? Sio wote wana make it, lakini ukimake it ni biashara inaweza kukuletea. Mimi nakupa tu, nakupanua mawazo uelewe. Njia nyingine wanasema mimi nimevumbua kisima cha gesi. Mimi nina mgodi. Na baadhi ya watu wana mgodi. Mgodi unakula zaidi ya binadamu. Na usi analisha mgodi na mpaka anafilisika. Kitaka nenda Arusha kaangalia watu wenye migodi. Na wengine wanachimba na wewe hamna chochote kinachotoka. Sasa ndio maana nimeweka question mark. Ni baada ya muda gani? Nobody knows. Kuna kampuni zimekuja hapa ziko deep sea huko wanatafuta mafuta mpaka wameondoka, bado mafuta hayako. Think about that. Kwa hiyo unajaribu tu kupanua uone njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni kutumia biashara inaitwa network market. Sasa bahati mbaya wengi mkisikia hapa sasa hiyo ndio anazungumza kitu gani? Sasa what is this? Kinachofanyika hapa ni kwamba inakuchukua takriban miaka 5 mpaka 10. Hebu chukua umri wako plus 10 years. Sasa sio kwamba ni kitu ni rahisi, na kila siku una network na watu, simu yako ina watu rukuku, kwenye social media una watu rukuku. What are you doing with those people? Sasa ni kitu cha kujifunza, wewe utadecide unataka njia ipi. Sasa kwa wenzangu mimi nimesema kazi yangu ni kukusaidia wewe. This is the only way kwa sisi wengi ambao tuko tunasikilizana hapa, uko third world country, una simu yako tu nyumbani, okay, si hujaenda shule au una degree ndio hivyo bansani bana hizo, whatever, you can take advantage of this kind of things. Na watu wote ukiwauliza matajiri wa kisasa watakwambia it is possible. Sasa sizungumzi ngonjera, mimi nimeishi na haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, na ndio maana napata courage ya kuzungumza na wewe. Mimi nimejaribu vitu vingi sana, nimejaribu vitu vingi. Ilikuwa niwe padri usinione vile, wakanitimua huko. Nimecheza ngoma sana huko, ngoma za kienyeji, ikawa sio deal, it didn't work. Fungua biashara hapa, jaribu kile, si biashara nini hizo kampuni bubu za kukodisha magari, haikufanya kazi. Think about that. Haya, hizi shule zetu hizi umeajiriwa nako haifanyi. Nimefanya kazi TRA, didn't work. Tunaelewana hapa? Nimekaa miaka 10 huko. Wanakupa tu mshahara, labda ukitaka uchukue rushwa. Na rushwa na Tanzania ya Magufuli utachukua rushwa wapi? Ni wangapi unawafahamu sasa wako jela, wako rumande huko kwa either kwa rushwa au kwa kufanya vitu ambavyo havikustahili? Think about that. Nimeenda nimekaa Marekani, nimekaa miaka 2 Marekani huko. It didn't work. Unajaribu hiki, unajaribu hiki, inashindikana. Nimetapeliwa sana. Nimetapeliwa sana. Mwaka 97, 1997. Mimi nilikuwa ninunue nyumba Uingereza. Nikampata mtu, nikampa hela zangu huko, katoroka nazo. Ngozi nyeupe huyo, nao ni wezi matapeli. Wadada msione wazungu hawa hapa, na wenyewe ni matapeli, wapo watapeli. Nimetapeliwa hapo. It didn't work. Ndio maisha hayo. Unafanyaje sasa? Unalia tu, unalia kwamba upadri nimekosa, ngome imeshindikana. Wewe vitu gani? Think about that. Kwa unajaribu kuonyesha njia nilikopita. Unajaribu hiki, nimetapeliwa mimi, nimepeleka vinyago nchi inaitwa New Zealand huko. Nimeinvest $5,000. Kaja watu hapa. Wazungu hao nimekutana nao nikawapa. Pate wapi? Mzigo umeenda mpaka leo tangu mwaka 2005. What do you do? Kwa najaribu kukuonyesha maisha niliyoyapita, njia nimepita, it's a challenge. Lakini Mungu anakuandaa kila mara, anakuandaa. Labda kilichonisaidia ni huko nilikotoka. Unajua mimi nilipoteza babangu nilikuwa darasa la 7. Aliuliwa na majambazi. Alikuwa na hela zake za kutosha tu, maisha yakawa magumu sana. Sana tu, school fees hamna, what do you do?
Kwa hiyo ndiko nilikotoka huko, ndiko nilikotoka. So I've gone through all that. Lakini Mungu ana muda wake. Mungu akitaka kukufungulia nobody anaweza kablock. Wewe unaweza ukablock jua lisiwake. So I've gone through that. Lakini ikafikia mahala, siku ikafika 2005 nikakutana na mtu ananiambia, okay, this you can take this. Mimi nilikuwa natafuta ni jinsi gani naweza kusaidia wenzangu. Hapa duniani tunapita tu, tunapita duniani hapa. How do you want to be remembered? Unataka kuacha legacy ipi? Kwa hiyo mimi hiyo ndio ilikuwa inanisukuma, hiyo ndio ilikuwa inanisukuma. Ningekuwa ni mimi tu, ningekuwa niko Marekani miaka mingi tu, ningebakia huko. Lakini God had a purpose with me. Sasa kama mimi nimeweza kujitambua na kujua njia ya kuweza kutoka, even yourself can get out of it. Kwa nakumbuka 2005, mwaka 2005 ndo nilianza mfumo huu wanaita network marketing. Haikuwa kitu kipya, nishakisikia niko Marekani huko, lakini sikufanya, kama nafanya. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Si unanielewa? Haikuwa rahisi. Kuna watu ndoa zinawashinda, wengine tu boyfriend girlfriend wanashindwana. Sembuse shule watu wanashindwa. Kila kitu challenges ziko, swala unazichukuaje? Unaona ni tatizo, unaona is a problem, au unaona ni challenge? Think about that. So I've gone through that. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na mwaka wa 14 sasa. Na mwaka wa 14. Napozungumza residual income, there is a residual income, yes. Sasa nisingependa niende sana kwenye story hizo, kwa sababu kama ni mafanikio na mtu ninaye leo hapa, moja ya product, mtu ambaye ame go through, ameanza with humble beginning. Hapa ni story nyingine. Sasa ndio maana nikasema kama hutakuwa inspired leo kwenye story hii hapa, Mungu tu akusaidie. Wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Probably ndio wewe hapa. Cha msingi unasimama, don't give up. Na nataka nikwambie there is no shortcut na maisha. There is no shortcut kabisa, asikudanganye mtu. Wadada watakuja wazungu hapa, tena nikupeleke wapi? Asikudanganye mtu. There is no shortcut kabisa kabisa. No pain no gain kabisa. You have to hustle. You have to hustle. Lakini shukuru, muda ukifika, wako watu Mungu anawaleta for you. Probably I'm here for you now. Probably mgeni niliyemwalika leo amekuja kwa ajili ya wewe. Probably. Kwa naomba tu uandae masikio. Naomba uandae masikio. Alafu umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuweka mpaka sasa hivi kwamba everything is possible. Everything is possible. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe sasa mdada mnayemwona kwenye screen hapa. Naomba nimtafute sasa Dorcas, si kama unanisikia huko. Dorcas, Dorcas, Dorcas. Namtafuta Dorcas hapa. Tafuta Dorcas. Dorcas nakutafuta, unanisikia huko uliko. Naomba nyie mnaonisikiliza hapa, video zenu mziweke off. Tumpe nafasi huyu mgeni huyu Dorcas. Ndio namtafuta hapa. Dorcas, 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 Dorcas. Dorcas, unanisikia huko?
Nakusikia, nakusikia,
Haya, naomba uweke video yako on ikiwezekana ili watu waweze kukuona kama itawezekana. Yeah. Naomba uendelee wakati endelea Dorcas. Unanisikia?
nakusikia.
Haya, naomba uendelee.
Asante sana, heri ya mwaka mpya, na nakushukuru sana Mr. Alphonse kwa kunikaribisha leo kwenye webinar hii, lakini pia namshukuru Mungu kwa safari yangu ya miaka 13. Mimi ni mama wa watoto watatu, lakini pia ni mke, na by professional mimi ni accountant, na niliwahi kuajiriwa na benki takriban miaka 10, na nilikutana na network marketing nikiwa kwenye ajira nikiwa takriban na miaka 10, na haikuwa jambo rahisi kuipokea kwa sababu ni kitu ambacho hatukukuzwa nacho, tulikuzwa kwenye elimu. Kwa hiyo inapokuja swala la kuonyeshwa kitu kingine kipya inakuwa kidogo ni ngumu. Tukiwa kwenye ajira tuliwahi kuhangaika na vitu vingi ikiwepo biashara tofauti tofauti, tuliwahi kuwa na teksi, tuliwahi kuwa na daladala. Hiyo ni katika harakati za ku raise Kipato, tumewahi kuwa na saluni, tumewahi kufuga kuku, lakini bado tulikuwa tuna struggle sana kwenye kutafuta kipato chetu. Na mwaka 2007 ndipo nilipofanikiwa kukutana na biashara ya mtandao. Nilikutana na Bwana Alphonse Chilato na yeye alinikaribisha kwa mara ya kwanza, nikahudhuria semina, nilisikiliza, lakini nilikuwa kama sipati kuconnect. Lakini namshukuru Mungu, tulianza biashara hiyo inayoonekana mbele yenu ni nyumba yetu ambayo tulikuwa tukiishi wakati tuko kwenye ajira na pamoja na kustruggle na biashara tofauti tofauti, lakini bado hii nyumba tulitumia miaka zaidi ya 10 kuijenga. Lakini tulipokutana na hii biashara tulielekezwa jinsi ya kufanya. Haikuwa ni biashara ambayo unategemea kupata matokeo haraka, kwa sababu Watanzania wengi wana expect uingie kwenye biashara upate matokeo haraka.
Eh? Eh. Unaenda kulala? Unaenda kulala?
Endelea.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika safari yetu tulianza kuona mafanikio. Baada ya muda tukaanza kuona mafanikio, na katika mafanikio kubadilika, tulianza kuingia kwenye gawio la faida la kampuni, na hiyo inayoonekana mbele ni cheki yetu ya kwanza, ilikuwa ni dola 7,700 mwaka 2013. Lakini baada ya hapo tukaanza kuona kipato kinaongezeka. Mwaka 2014 cheki ilibadilika ikawa 141. Unaweza ukaona yani kwamba ni kitu ambacho kinakushangaza, business inaanza kukua ukiamini na ukifanyia kazi. Tumeendelea kuifanya biashara yetu. Mwaka 2015 tulipata cheki dola 80,000 na mwaka 2016 tulipata dola 57,000. Maisha yakazidi kubadilika. Kitu kubwa kuingia kwenye hii biashara ilikuwa ni kujenga familia. Tulitaka watoto wetu waishi maisha ambayo sisi hatukuishi. Kwa hiyo tulipambana, ilikuwa ni ndoto yetu kubwa sana kwamba ifike mahali maisha yetu yawe ya tofauti kabisa. Kwa hiyo watoto walihama wakahamia kwenye international school, wanasoma St. Constantine, na kijana wetu mkubwa graduate St. Constantine, sasa hivi yuko chuo, yuko Canada, mwaka wake wa kwanza biashara yetu ya network marketing. Lakini ukiacha hiyo, ukiachia elimu za watoto, tunawapa lifestyle ambayo sisi tuliitamani kuwapa, na mambo mengi yamebadilika. Hata nyumba tunayoishi sasa hivi imebadilika. Tumehama kwenye ile nyumba ambayo mliona mwanzo, sasa hivi tunaishi kwenye nyumba hii. Hii nyumba tumeijenga 100% kwa kutumia kipato tulichokipata kwenye network marketing. Ndani nadhani kuna sehemu ya ndani ambayo mnaniona nimekaa pia, huku ni ndani, lakini tumeweza kuifanyia full furnish kwa sababu pia ya hii biashara. Sisi hii biashara tunaifanya kama ni biashara yetu ambayo tumeishikilia 100%. Hii ni gari ambayo sasa hivi ninaiendesha, ni VW Touareg, na yenyewe tumeinunua kwa kutumia kipato tunachokipata kwenye network marketing. Lakini nikiangalia nyuma tulipotoka na nikiangalia na sasa hivi, yaani unaweza usiamini, kwa sababu niko kwenye biashara na tuna miaka 13. Tulianza biashara watoto wakiwa wadogo kabisa, wadogo, lakini ndoto za maisha yao zinazidi kuonekana. Hatukuweza kujua kama kuna siku tutawasomesha watoto nje ya nchi, lakini kwa sababu ya hii biashara tunavyozidi kuifanya inazidi kutupa mwanga kwamba tunapoenda ni pakubwa zaidi kuliko tulipotoka. Sasa hivi inaonekana hivi na watoto wamekuwa wakubwa na wamesoma wameshaongeza madarasa, lakini pia tunawaonea future yao kubwa zaidi. Kitu ambacho mimi nataka ni shauri ndoto kuitimiza. Hii biashara inazia ndoto yako kwa haraka sana, inakutimizia ndoto yako kwa haraka mno. Sisi maisha yetu yamebadilika, siwezi nikasema ni muda mfupi, ndani ya muda mfupi, lakini hatuwezi kupea wakati tukiwa kwenye ajira, kwa sababu nikiangalia kwenye ajira tulijenga nyumba miaka 10 nyumba kuisha, lakini tukiwa kwenye hii biashara nyumba hii tumeijenga ndani ya miaka 3. Kwa hiyo zako Na inazidi kukukuzia ndoto zako. Sisi tumeshaondoka kwenye ordinary dreams, ndoto za kawaida tumeshavuka. Sasa hivi tunahamia kwenye ndoto nyingine kubwa, kwa sababu ndoto kubwa ilikuwa ni watoto wasome shule nzuri, tuishi maisha mazuri, twende vacation na watoto wetu, na sisi wenyewe twende vacation. Hii biashara imetufanyia yote haya. Kwa hiyo sasa hizi tunaingia kwenye ndoto nyingine kubwa kwa ajili ya kufanya investment. Kitu kikubwa ambacho nazidi kuwasisitiza, biashara inafanyika. Hakuna kitu chochote ambacho ni kirahisi katika hii dunia. Kikubwa ni wewe mwenyewe kuamua. Utakapoamua kufanya kitu, huwezi kuona ule ugumu. Kikubwa unakiangalia mbele yako kuna nini ambacho unakihitaji. Watu wengi wanaogopa ugumu, lakini hakuna chochote kirahisi, kwa sababu hata huko tulipotoka palikuwa ni pagumu zaidi ya hapa ambapo hiki ambacho tunakifanya. Biashara za kawaida ni ngumu mno, ngumu mno, na kuzisimamia ni ngumu sana. Tulipokutana na hii biashara tukapewa ABC za kufanya na tukazifanya, tukaona kabisa ni kitu kinawezekana, tunaendelea kufanya. Mimi nataka niwakaribishe kwenye biashara yetu ya mtandao Forever Living. Tunafanya biashara kwa kuangalia ndoto zilizoko mbele yetu. Karibuni sana sana sana.
Sawa, nashukuru sana Dorcas, nashukuru na nadhani wamekusikia na naomba nikuache sasa. Nadhani umemsikia vizuri Dorcas, alijatoa story yake alikopita na haikuwa rahisi, lakini kama alivyozungumza hamna kitu ambacho ni rahisi na everything is possible. Ni swala tu la kudecide. Na sasa kwa narudi kwenu ninyi ambao mnanisikia sasa, na of course ndio kipindi kinakuhusu, umeweza kuona kwamba it is possible maisha yako yakabadilika ukiamua, lakini ni swala la kudecide tu kwamba enough is enough. I'm sick and tired of being broke. Wewe una decide tu. Kwa ni swala la wewe, ni swala la wewe kama inavyosema kwenye screen kwamba empty pockets never held anyone back. Kutokuwa na hela haiwezi kurudisha nyuma. Kwanza kuzaliwa na hela, umezaliwa uchi, ulikuwa na sura mbaya kama super pie, kichwa chako kina wiki na kule, lakini sasa hivi unavaa suti, unavaa tai, umeoa, unatafuta wachumba na kila kitu ni wewe. Swala unataka nini? What do you want? Kwa hiyo it is possible, hujachelewa. Hujachelewa kabisa, ni swala tu la kudecide. Badilisha hiyo company ambayo uko nayo, uwe tayari kujifunza, wako watu watakushika mkono kukuonyesha the way forward. Uzuri ni kwamba you're not on your own, uko na watu wapo wa kusaidia. Sasa kama it was possible kwa Dorcas na familia yao kubadilisha maisha yao, unajua umesoma shule za Kayumba, umezaliwa Dar es Salaam, ukaenda kusoma Dar es Salaam, ukaolewa Dar es Salaam, ukafiwa Dar es Salaam. Hebu badilika basi. Hata kama wewe wazazi wako hawakupata hiyo nafasi, tengeneza njia ya kuwezesha watoto wako waende huko basi. Everything is possible. Na amezungumza hapa, Forever hipo inaweza ikakusaidia ikawa ndo njia yako. It is possible. It's a vehicle. Ni swala tu la kudecide. Cha msingi, do you have a dream? Forever wanayo plan. Do you have a dream? Uko tayari kuifanyia kazi plan yako? It has proven kwa miaka takriban 43 sasa. Wewe una umri gani? Forever has been there for 43 years. Sasa ni it's a vehicle. Utajifunza hivyo vitu vingine mbele ya safari. Swala ni kudecide. I'm not here to convince you for anything. Mimi nakuonyesha possibilities. Unaweza ukaona vitabu vinasema wana macho na hawaoni, wana masikio na hawasikii, wana pua na washindwa kunusa, na kuna harufu mbaya na mtu anashindwa. Think about that. Unamgusa mtu kabisa na bado hasikii. Sasa maybe ndo wewe, lakini it is possible pia, it is possible. Kwa mimi naomba wakati naenda kumaliza mujiulize maswali yafuatayo. Tukienda kwenye dini, sala huwa hazibadiliki. Mimi nimekwambia nimesoma seminari kule, walikuwa wanatufundisha kuimba Baba Yetu kwa Kilatini. Wanakuswalisha kule, wanasema Pater Noster qui es in caelis, Kilatini hicho. Kwa hiyo unaimba kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo naomba na mimi nikuulize maswali haya uyajibu. Unijibie mimi, ujijibie mwenyewe. Naomba ujijibie mwenyewe. Unaposikia maisha, maisha maana yake nini? What is life kwako? Inamaanisha nini life? What is life? Unanisikia? Na nilikuwa najaribu kusema hapo kwamba maisha haya ni kwamba kama ni it's a mystery, ni kitu kisichoeleweka, ni miujiza fulani hivi, basi ufungue basi kama ndo unaona maisha yako kwa design hiyo. Na kama maisha unaona is a game, basi why don't you play it? Play it if it's a game, just play it. Na kama unaona maisha ni it's a beauty, basi sifia, whether ni mazingira au ni mtu umekutana naye, she's beautiful, mwambie you are so beautiful. Kilimanjaro kule kuna mlima kuko vizuri, natural Ngorongoro kule. Just praise it. Kama maisha kwako ni matukio kwenda sehemu hujawahi kwenda, yes, thubutu. Maana mnatamani kuzunguka dunia. Tembea uone na experience hayo maisha. Na kama unaona maisha is a challenge, basi ya face. Ya face. Kwamba ni kitu gani ujifunza ambacho probably ukijui sasa hivi ili baadaye maisha yaje kuwa jinsi unavyotaka wewe. Na kama maisha kwako is a puzzle, solve it. Kabisa kabisa. Tafuta njia ya kusolve hiyo puzzle. Kwamba tumekufungia mahala, how do you get out of it? Hebu fikiria yule buibui anavyokuwa anamuentangle mtu. It's the same thing. Na kama maisha ni fursa, basi take it. Umemsikiliza stories za kina Dorcas hapa. If there is something you see is an opportunity kwako, take it. Ni swala tu la kujiuliza tu. Sasa kama maisha is a journey, if life is a journey, why don't you walk it? Tembea basi. Kila mtu ana safari yake. Mimi nimeshare my journey, Dorcas kashare journey yake. You have your journey too. Safari yangu mimi inaweza isiwe safari yako. So decide what do you want. Kama maisha ni huzuni na nini, okay, nenda ufanye unavyoweza kufanya. Kama unaenda kulala makaburini, fine. Vyovyote unaweza kufanya. Unasubiri saa 8 ya usiku watoto wamelala, wewe unaenda baharini huko, fine, do it. Kama unaona ndo maisha ndo design hiyo, kwamba ni huzuni huzuni tu, kwa nini nimezaliwa Tanzania na nini, decide what you want. If life kwako wewe is just a joke, basi cheka basi. Cheka, watu wa smile, watacheka hata kama una meno whatever, people will still laugh. You decide what life does it mean to you. Kama life is a song, imba huo wimbo basi. Hey, wako kina Diamond wanaimba, mzee Makonde yule anaimba. If kwako life is that way, basi keep playing. Sasa kama maisha ni kuachieve goals zako uko nazo, achieve them. Zinakuzuia nini kuachieve? Yes, you decide. No, una decide tu. Mimi I'm trying to challenge you. If life is a gift, pokea. Mwenyezi Mungu amekuleta duniani hapa kwa heshima kubwa sana. Kwa heshima kubwa sana. Na ndio maana bado upo. Sasa kama maisha unayachukulia hivyo, basi accept it na take responsibility zinazoendana na kuyakubali maisha. Sasa kama life kwako ni ku accomplish mission uko nayo, fulfill the mission. Mungu amekuleta kwa lipi sasa? Amekuleta kwa lipi? Fulfill it. Umemuona huyo Mtanzania wa nini Soka Guess whatever. Umemuona hawa kina nani yule sio amefumbua app. Wako vijana wanafanya vitu chungu nzima. If that is what you want, achieve hiyo, fulfill your mission. Kwa hiyo ni swala la kudecide tu kwamba muda wako unaupeleka wapi. Do you keep wasting your time kama ulivyozoea, au sasa hivi utaenda kubadilisha maisha yako yaende in a different direction? Wewe ndio una decide. Mimi najaribu kukuchallenge na kukuonyesha possibilities. I can assure you in the next 10 years maisha yatakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo naomba wakati unayapitia hayo, nakupa ushauri wa bure tu, angalia afya yako. Afya yako ni muhimu sana. Wako watu wameondoka na pesa zao, wameacha kila kitu. Kina Steve Jobs wameondoka, wameacha Apple iko hapo. Na wengine wengi tu, sio vizuri kuwasema marehemu, unawajua wengi tu ambao wameondoka. Unatamani ungekuwa wewe, right? Kwamba wameishi maisha mazuri sana, alafu wewe. Kwa hiyo it's a choice, it's a matter of choice tu. Kwa mimi nakurudisha kule kule kwamba it is possible ukabadilisha maisha yako. It is possible ukabadilisha maisha yako. Kwa hiyo nitaka tu niishie hapo, na imani mmeweza kupata chochote. Bado tuna muda, tuna dakika kama 10 hivi. Kwa hiyo naomba kwa wale ambao mmetujoin for the first time, na kama kuna chochote umejifunza whether from story ya Dorcas or from the talk kama ilivyo, unaweza ukasema chochote. Kama tumekupotezea muda pia unayo nafasi ya kusema.